Mundu na na Ruto Natocogia Kindiki hae. Natocogia Kindiki o mundu na Natocogia gavana hae. Natocogia Kahiga o mundu na Natocogia Kiunjuri hae. Natocogia Kiunjuri o mundu na Natocogia Kiunjuri hae.
Haya. Haya.
Natocogia na Ruto hae. Natocogia na Ruto o mundu na Natocogia Kindiki hae. Natocogia Kindiki o mundu Natocogia Kahiga hae. Natocogia Kahiga Natocogia Kiunjuri hae. Natocogia Kiunjuri o mundu na munya. Natocogia Kĩũkabie. Natocogia na Ruto hae. Natocogia na Ruto o mundu. Natocogia Kindiki hae. Natocogia Kindiki o mundu na munyanya.
Wapi nduru ya Mheshimiwa Rais jamani?
Haya, haya, haya. Niko na mambo matatu ya muhimu sana watu wa Nyeri. Sawa sawa. Maneno ya kwanza, mimi nimekuja hapa Nyeri ni maneno ya kuunganisha stima kwa watu wa Nyeri County, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba stima sio starehe ya watu wachache. Stima ni haki ya kila Mkenya. Hapa Nyeri, mbali na ile tuliunganisha mwaka uliopita na hiyo mwaka ingine, mwaka huu, na nimemwambia huyu Alex Wachira ambaye anatoka hapa Nyeri ya kwamba huyu PS wangu huyu, ya kwamba tunaelewana jameni, watu wa Nyeri for the next 7 months mpaka Novemba tunataka kuunganisha manyumba ya watu 11,000 mpya kwa huduma ya stima, na serikali ya Kenya imetoa milioni 850 ya kufanya hiyo kazi. Neguo na Bwana Wachira, kwa sababu hii Nyeri kuna sehemu tofauti tofauti imebaki nyuma kiasi. Katika ile mpango inayofuata kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaongeza pesa ya Nyeri ya mambo ya stima shilingi milioni 600 ingine ya kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa program ya affordable housing na markets. Tulikubaliana ya kwamba lazima tupange njia za vijana wa Kenya kupata ajira. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja pale tukaanzisha ile mradi ya Blue Valley, ama inaitwa nini? Blue? Blue Valley pale. Pale tunajenga nyumba 460. Inaendelea saa hizi. Pia hapa hizi manyumba tunajenga hapa ni 400 pia na 60, kwa sababu tunataka hii sehemu izalishe ajira ya vijana, na namba mbili, hii Nyeri Kuna watu wanaishi katika vitongoji duni inaitwa slums. Wale wanaishi huko kule kwa Weitemere huko, tunataka wahame wakuje waishi hapa, wakae kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Na ile pesa wanalipa kule Weitemere ndio itakuwa ile pesa watalipa hapa, na hii itakuwa nyumba ya ghorofa 11. Mtaishi hapa na mtakaa kama Wakenya wengine. Tuwaondoe mahali penye hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo. Tumesema tunataka watu wa Kenya waishi na dignity. Watu wa Nyeri tunakubaliana jameni? Neguo kana tiguo? Vile vile mimi nimekuja hapa mambo ya masoko. Masoko ni ya muhimu kwa sababu inatusaidia kwa kilimo na inatusaidia kwa biashara. Wale wakulima wataweza kuwa na nafasi ya kuuza mazao yao tukijenga masoko. Na ya pili, wafanyabiashara kule sokoni, kama soko imejengwa vizuri, biashara yao inaendelea vizuri, tunazalisha uchumi, tunafukuza umaskini na tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri, nilikuja hapa nikafungua soko. Saa hizi kuna soko ingine inaendelea hapa town, karibu inakamilika. Huyu Mutai anajua na Mathenge DMM wanajua, si ndio? Alafu tuko na soko ingine kubwa hapo inaitwa Mudavadi. Hiyo soko pia mimi nataka niwatangazie, tayari tumetangaza kandarasi, tunataka kuwajengea soko kubwa pale ili wananchi wa Nyeri wapate nafasi ya kuendesha biashara yao mahali kuna usafi, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna usafi na mahali ambapo mnaweza kuendesha biashara yenu kwa taratibu na kwa sawasawa. Tumekubaliana. Pia mimi naenda leo kuanzisha soko ingine ya milioni 200 kule Othaya na mambo ya affordable housing, ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya maendeleo.